Taarifa hizi na ni kwamba vijana nchini wametakiwa kuchukua nafasi ya uongozi katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kushirikiana katika elimu ya mazingira na miradi ya kijamii ya kuhifadhi mazingira. Akizungumza kwenye hafla ya vijana katika eneo la Thika, mkurugenzi wa shirika la We Don't Have Time nchini Patrick Kiarie amesema kuwa vijana ndio nguzo kuu katika juhudi za kuhifadhi mazingira, akitaka jamii kwa ujumla kuwapa nafasi ya elimu na upatikanaji wa mtandao ili kujenga kizazi ambacho kinaelewa jinsi ya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Shirika hili ambalo limekuwa likitoa mitandao na vifaa vya kidijitali linawezesha vijana kufuatilia mijadala ya kimataifa kuhusu tabia nchi ikiwemo mikutano ya COP30. Limesisitiza kuwa litaendeleza programu za kuwawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika majukwaa ya kitaifa na kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi.
Bring the youths together, we give them the gadgets. Our organization deals with the applications or the apps, so the youths can be able to know our three climate pillars, climate, love, and climate. And so when we bring them together, they are able to watch what's really going in Brazil.
We have been having this watch party since 2020, and every day we see changes, we see developments, because when these youths come and attend our watch parties, they get to learn, they get to get motivated so that they can take personal responsibilities towards fighting climate change.
Most of the youth, they use social media, and social media is one of the best platform where we can spread the news about climate change and what we need to do and what we don't, what we need to do to change climate change as it is today.
Tuangazie.